Mtazamaji, kuna ile taarifa ambayo tulitanguliza nayo kuhusiana na wale wachimba migodi wanane ambao wameokolewa na wengine 20 wakazikwa wakiwa hai. Sasa nataka tuungane na Ouko Okusa ambaye aliandaa taarifa hiyo atujuze mengi kupitia njia ya simu. Okusa, natumai kwamba unanipata vyema kabisa kufikia sasa. Je, kuna taarifa yoyote kuhusiana na manusura wengine ambao wameokolewa? Okusa?
Kwa sasa Frida, ni watu kama 19 ambao wameweza kuokolewa kutoka pale migodini, na hii shughuli ya kuokoa hawa watu ilianza mwendo wa saa 12 jana jioni wakati tukio hili lilitendeka, na kwa hivyo kufikia sasa tunakaribia masaa 24 hivi tangu ajali hii ifanyike hapa katika kijiji cha Buseno, kaunti ndogo ya Shinyalu. Vile tunavyoongea ni ya kwamba inahofiwa ya kwamba kuna pengine miili kama miwili hivi bado ziko huko ndani, na ndio hiyo shughuli inaendelea hapo, ikiwa imeongozwa na maafisa wa polisi, wale maafisa wa Msalaba Mwekundu yani Red Cross, wakiwa na pia na wale wachimba migodi wa hapa wakiungana pamoja na kujaribu kama itawezekana kupata zile miili ambayo inasemekana bado ziko pale ndani, miili miwili hiyo ndio tunaweza kuarifiwa kwa sasa. Ingawaje kuna watu wanasema pengine huenda wakawa ni watu watatu bado wamezuiliwa pale chini. Tunaongea kuhusu shimo ambao iko na pengine urefu wa futi kama 150 hivi. Hapo mbeleni tuliweza kuongea na wale waliookolewa hapa jana na hata leo asubuhi pale katika hospitali ya rufaa ya Kakamega, na wamesema ya kwamba hii ajali ilitendeka wakati walipokuwa wakiendelea na shughuli yao ya kuchimba migodi pale ndani ya ndiposa mchanga ama ukuta ukaweza kuporomoka na kuwazuia wasiweze kutoka. Shughuli iliendelea usiku kucha. Wakati ajali ilitokea, watu wa sita waliweza kuokolewa, alafu watu kama 12 na waliweza kuzuiliwa pale ndani usiku, na ikifika asubuhi mwendo wa saa 12 saa 2 hivi watu wa sita pia waliweza kutolewa katika hiyo shimo. Na kwa kufikia sasa vile nimesema hapo mbeleni ya kwamba jumla ama takriban watu 19 wameweza kuokolewa kutoka kwa hiyo shimo, na shughuli bado inaendelea. Tumekuwa hapa na familia ya wale walioathiriwa. Kuna wengine bado hawajaona watu wao, wana hofu. Kumbuka kwamba kuna wakati ajali itendeka, wale walikuwa pale ndani, wale wengine wenye waliweza kuokolewa hawakusubiri hapa na ilhali walitoroka. Sasa ikawa ni vigumu kujua ni watu wangapi haswa walikuwa migodini wakati ajali ilitendeka. Lakini hata hivyo tumeona viongozi kadhaa wakifika hapa na kuongea na wale walioathirika. Tumeona hapo gavana wa Kakamega alikuwa hapa hapo mbeleni, pia seneta Boni Khalwale alikuwa hapo, alifika hapa hapo awali na amekuwa wakiungana na wale wanajaribu kuongoza hii shughuli ya uokoleaji. Kwa hivyo bado tumekita kambi hapa na tutakuwa tunawajuza vile mambo yanaendelea. Kwako Farida.
Naam, Okusa, kabla sijakuachilia, umegusia kwamba ni watu 16 ambao wameweza kuokolewa.
Frida, sorry.
Hali yao iko vipi?
19 sio 16 Frida. Na hali yao yes.
19, kunradhi.
Hali yao ni shwari. Tumekuwa pale hospitali ya rufaa ya Kakamega na tumeweza kuzungumza na baadhi ya wale watu walipelekwa, walikimbizwa pale. Usimamizi wa hospitali imesema walipokea watu 10 na wote wako katika hali sawa, na wanatarajia kwamba pengine wataweza kuwachilia wengine kabla ya siku ya leo kuisha. Kwa hivyo hakuna mtu mwenye ako hali ya hatari kufikia sasa, Frida.
Naam, asante sana Ouko Okusa kwa kufuatilia taarifa hiyo kwa kina. Sisi hapa tunasema pole, na pia bila shaka mtazamaji, kama kuna yote ambayo atazidi kujiri tutakupasha papa hapa. Asante Okusa.